Taarifa mbaya zaidi katika uwanja wa vita, hususan kwa vikosi vya Urusi ambavyo vipo katika maeneo ambayo vimepata kuyakaria huko nchini Ukraine, ni kwamba hivi sasa vikosi vya Ukraine vinaandaa mashambulizi ya sumu, yani wanatumia chemical weapon kushambulia majeshi ya Urusi. Kufuatia mji wa Soledar ambao umepata kuchukuliwa na vikosi vya Wagner, hivi sasa vikosi vya Ukraine vinaamua kutumia silaha za aina ya chemical ili kurejesha mkoa huo ambao ulikuwa unategemewa kwa takribani asilimia 90 na pointi katika taifa zima la Ukraine. Mkoa huo ambao ndio unazalisha chumvi kwa kiasi kikubwa, ambao umepata kushikiliwa na vikosi vya Urusi chini ya vikosi vya Wagner, ni mkoa ambao unategemewa sana na taifa la Ukraine. Hivi sasa vikosi vya Ukraine vinapambana kwa njia zote, kwa hari na mali, kuhakikisha kwamba vinautwaa mkoa huo katika sehemu ya Ukraine, kitu ambacho kimefanya wa Ukraine sasa waone bora watumie silaha za chemical ili kulitwaa eneo hilo, kwa maana wameona wakitumia mapambano haya walioyazoea watashindwa kutwaa mji huo ama mkoa huo, kitu ambacho kinaenda kuleta taswira mpya ya kufuatia kitu hichi ambacho wa Ukraine wanaamua kukifanya hivi sasa. Ni ishara za wazi, ama niseme ni wazi wazi kwamba wamepata kushindwa vita hii, na mpaka sasa tumepata kushuhudia bado wa Ukraine wanaendelea kushindwa vibaya mno katika uwanja wa vita. Mpaka hivi sasa wameamua kwamba watumie silaha za chemical, silaha za sumu ili kuyashinda majeshi ya Urusi, kwa sababu wameendelea kupigwa vibaya mno licha ya kwamba wanapatiwa silaha bora zaidi na mataifa ya magharibi kwa kushirikiana na Marekani, yani NATO, lakini bado mbele ya Vladimir Putin mwamba huyu wa Ukraine wameendelea kuchezea kichapo na kipondo cha kutosha mpaka hivi sasa eneo la Soledar limepata kutekwa na bado hawa watu bado wanaendelea kuumiza kichwa, na mpaka sasa jibu ambalo wamekuwa nalo katika vichwa vyao ni kutumia silaha za sumu ambazo ni chemical ambazo zimepata kutengenezwa kwa ajili ya kuangamiza watu. Ni kitu ambacho wamepata kuona kwamba kinaweza kikasababisha wao kushinda vita hivi. Lakini pia ikumbuke kwamba taifa la Urusi sio taifa dhaifu namna hiyo, kiasi kwamba yamkini wamewekwa kwenye mtego ili watakapofanya jambo hili basi tutashuhudia sumu nyingi zaidi ambazo zitatumiwa pale katika uwanja wa vita kutoka katika taifa la Urusi. Ikumbukwe pia taifa la Urusi ni mabingwa hawa kwa kutengeneza sumu za chemical, na wao pia wakiamua kuzitumia hizo basi tushuhudie kwamba Ukraine inaenda kupotea mazima, kwa sababu mpaka hivi sasa Ukraine imeshindwa, lakini Urusi haijatumia hizo silaha. Je, ikitumia itakuwaje? Kitu hichi ambacho wameamua kukifanya wa Ukraine ni kwamba wamejichimbia shimo na wanakwenda kutumbukia wao wenyewe. Naam, nikukaribishe kwenye chaneli yetu ikiwa ni mara kwa kwanza kutembea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili uendelee kujipatia video mbalimbali. Lakini pia nikukaribishe kwenye ukurasa wetu, unaweza kubonyeza picha ya nembo ya chaneli yetu hapo chini na itakupeleka moja kwa moja kwenye video zetu ambazo tumeendelea kukuwekea hapa, na kisha waweza kutizama video ambazo utapendezwa nazo. Naam, nikiendelea kuangazia kuhusiana na kile ambacho kinafanywa na taifa la Ukraine dhidi ya vikosi vya Urusi, hasa hususan katika vikosi vya Wagner ambavyo vimepata kulitwaa eneo la Soledar huko Bakhmut, ni kwamba vikosi vya Urusi vimepata kutwaa maeneo mengine mengi zaidi, huku tunavyoendelea kuongea ni kwamba bado hali inaendelea kuwa mbaya kwa vikosi vya Ukraine kutokana na mashambulizi ambayo yanaendelea kufanywa na vikosi vya Urusi. Kwa hivi sasa niseme wazi tu ya kwamba Ukraine kwa sasa wanahitaji msaada katika mapambano haya, kwa sababu wameshaonyesha kushindwa mpaka sasa, ambapo wameamua kutumia hizi silaha ni dalili kwamba wameshindwa vibaya mno katika uwanja wa vita.
Mpaka mtu unawawekea panya sumu, manake panya hao wamepata kukusumbua vya kutosha na umeona hauna njia nyingine bali ni kununua sumu ili wafe wenyewe. Ndo kitu ambacho wa Ukraine wamefikiria, wakaona ni heri wakafanya hivyo ili kunusurika mikononi mwa Bwana Vladimir Putin dhidi ya vikosi ambavyo vimepata kuachiliwa katika mikoa ambayo bado wa Ukraine wanapambana kuhakikisha kwamba wanairejesha mikoa hiyo. Na lakini pia Bwana Vladimir Putin alishakiri wazi kwamba yeye yupo tayari kuachana na masuala ya vita iwapo Ukraine watakubali kupoteza maeneo, basi vita vitasitishwa, kitu ambacho Bwana Vladimir Zelensky amekataa na amepinga vikali mno. Yani yuko tayari amwagike damu na taifa zima lipotee, bora lichukuliwe kinguvu kuliko aachie kirahisi rahisi, kitu ambacho kinaendelea kumtesa mpaka hivi leo, kwa maana jitihada zake zote bado zinaendelea kugonga mwamba. Na Bwana Vladimir Putin ameahidi wazi kwamba silaha zote ambazo zinatumwa na mataifa ya magharibi na NATO kwa kushirikiana na Marekani, basi ataendelea kuziteketeza, yani kwa urahisi kabisa. Bwana Vladimir Putin mwamba huyu ambaye bado anaendelea kuisumbua Marekani na mataifa ya magharibi huko na umoja wa NATO, mwamba huyu bado haeleweki kwa Bwana Vladimir Zelensky, na ndio maana tunaona Bwana Vladimir Zelensky mpaka hivi sasa bado anaendelea kuomba msaada kwa mataifa jirani, na mataifa mengine yameendelea kutoa msaada, lakini mengine yamepata kugoma na kuogopa kujitenga na taifa la Urusi kutokana na urafiki ambao wanao muda mrefu. Lakini pia tumeona mpaka Israel na yenyewe imegoma kupeleka mswada pale Ukraine wa kivita kwa sababu imeogopa kujitenga na Urusi, kwa sababu Urusi na taifa la Israeli pia wana urafiki wa muda mrefu na wanashirikiana pia. Mpaka hivi sasa Bwana Vladimir Zelensky sijui asaidiwe kwa namna gani, kwa maana hayupo tayari kupoteza maeneo, lakini pia hayupo tayari kusalimu amri kwa Bwana Vladimir Putin ili wafanye mazungumzo. Lakini pia Bwana Vladimir Zelensky mpaka hivi sasa hawezi kushinda vita dhidi ya Bwana Vladimir Putin, licha ya kwamba bado anapatiwa sapoti kubwa sana na mataifa ya magharibi, lakini kwa uhalisia ameshindwa vibaya mno.
Asante. Ili kupata habari zetu,
Karibu sana. Hii ni JKG Online Media.
jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe. Asante.